Waita hapa tumechanganyikana katika makundi mbalimbali. Tumechanganyikana katika makundi ya baadhi ya wenzetu wa industry ya filamu. Tumechanganyikana katika makundi ya bendi wa muziki wa dansi na wenzetu wengine wanakuja, wapo wanamuziki wa dansi. Tuko katika kundi lingine la kina Dulla Makabila, nadhani linajulikana hilo. Lakini tupo katika kundi la mwisho ambalo ndio limegusa jamii nyingi, kundi hili la vijana. Na kundi hili kama tunavyosema la vijana linatuhusu sisi kama vijana wenzao. Sisi kila siku tunasisitiza kwamba ili tuweze kufanya kazi vizuri katika taifa la Tanzania, lazima kwanza tunatanguliza amani, mshikamano na upendo ambayo muasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alituachia. Na hili tumekuwa tukilidumisha na imekuwa ramani kwa Tanzania na imekuwa nchi nyingine majirani wamekuwa nao wakiiga ramani hii, hususan vijana katika kudumisha amani. Na tumeona mastaa wengi duniani ndio jukumu lao la kuitangaza amani katika nchi ya Tanzania. Lakini vile vile kuna watu wanapenda kuwa kama mtu fulani. Kuna vijana wengi wanapenda kuwa kama mtu fulani, lakini hawajapata hiyo nafasi ya kuwa kama mtu fulani. Kwa hiyo hii nafasi ni yako, usiiachie. Nafasi ni yako ya kuwa kama mtu fulani. Kama wewe unataka kuwa kama JB, kama wewe unataka kuwa kama Wolper, kama wewe unataka kuwa kama Richi, kama wewe unataka kuwa kama Johari, kama wewe unataka kuwa kama Msagasumu, kama wewe unataka kuwa kama Diamond, kama wewe unataka kuwa mtu yoyote, hii nafasi ni yako, usiiachie. Tufanye kazi, timiza ndoto yako kwa ajili ya kipaji chako. Basi tumeona kwa mara ya kwanza kabisa nafasi hii tunawapelekea Wanairinga siku ya Jumamosi, viwanja vya Mwembe Togwa. Pale patakuwa kuna concert katika viwanja vya Mwembe Togwa ya bure bila kiingilio kwa wananchi wa Iringa. Kwa nini tunaizindua Iringa? Tunaizindua Iringa kwa sababu tumeona kwa namna moja ama nyingine Iringa ina vipaji vingi. Lakini kwa namna moja ama nyingine Iringa ina mashabiki wengi wa industry mbalimbali. Lakini kwa namna moja ama nyingine Iringa ina kila sababu ya kuweza kuanza nayo. Na sio Iringa tu, tuna mikoa karibia mitano ambayo tutaanza nayo. Kwa haraka haraka tunaanza na Iringa. Siku ya Jumamosi hii tutakuwa Iringa, viwanja vya Mwembe Togwa. Tutakuwa sisi na baadhi ya wenzetu ambao tumewakilisha leo, lakini tutakuwa vile vile na bendi ya FM Academia ambayo itakuwepo pale kwa ajili tu ya kuongea na wananchi wa Iringa, kuhakikisha tunahamasisha kile ambacho tunakiona ni ndoto ya vijana wenzetu wa Iringa, ambao muda mrefu wananchi wa Iringa na vijana wengi wa Iringa wamekuwa wakitusapoti kununua kazi zetu bila kujali itikadi, bila kujali dini. Wamekuwa wakiingia madukani kununua kazi zetu, na vile vile tumekuwa tukipokea maombi mengi kwa wananchi wa Iringa, njoeni jamani, njoeni jamani. Kwa hiyo tumeona tuanze na mikoa michache, tukianza na mkoa wa Iringa. Iringa ya kwetu, Iringa ina viwanda, Iringa ina rutuba ya kutosha, lakini Iringa ina wananchi waelewa na wenye kujua thamani ya amani, na wenye kujua thamani ya upendo, na wenye kujua thamani ya kufanya kazi. Kwa hiyo sisi kama kioo cha jamii tumeonelea hili, twende tukaingane na Wanairinga, tuhakikishe kabisa ile ndoto ya kijana inuka tukafanye kazi inatimia kwa mkoa wa Iringa. Narudia hapo, ile ndoto ya kijana amka, Iringa ya kwetu, twende tukafanye kazi inatimia kwa mkoa wa Iringa. Amka kijana, twende tukafanye kazi, Iringa ya kwetu.
Iringa itajengwa na Wanairinga wenyewe. Sisi kazi yetu ni moja tu, ni kuhakikisha tunafikisha au tunasababisha malengo ya kijana kutoka kijiweni kwenda kufanya kazi. Kuna mengi yataongelewa. Mnaenda na nini? Mbona mwendi na kazi zenu? Mbona mwendi hivi? Nia ya kufanya hivi ni kuandaa vitu vilivyo vyenye ubora. Tunapotembelea mikoani kule, tunapata na uwezo wa kuangalia jinsi gani ya kuangalia ya kwenda kufanya kazi katika mikoa, kwa sababu maneno yatakuwa mengi tu, tunajua. Mbona mmekaa Dar es Salaam tu, mnashutia Dar es Salaam tu. Sasa ni nafasi ya kushuti hata ya kufanya kazi na Wanairinga wenyewe. Na tutakapokuwa tunatembelea katika hii mikoa mingine iliyobaki, ni nafasi ya we kijana, kama una ndoto ya kuwa mtu yoyote, basi ni nafasi ni yako. Twende tukafanye kazi pamoja, twende tukalinde na kudumisha tamaduni yetu ya Tanzania pamoja. Na imani Wanairinga, siku ya Jumamosi kuanzia saa 8 mchana. Na imani Wanairinga, siku ya Jumamosi kuanzia saa 8 mchana watajitokeza kwa wingi viwanja vya Mwembe Togwa kuhakikisha tunatimiza au tunalisema lile neno linaloitwa Iringa ya kwetu, amka kijana, twende tukafanye kazi. Sina mengi, naye mwenzangu hapa wawili watatu nao watazungumza, lakini mimi kwangu ni kuwaomba tu wananchi wa Iringa, ndugu jamaa na marafiki wajitokeze kwa wingi, wasanii wa Iringa wajitokeze kwa wingi. Yote hii ni kuhakikisha kabisa kwamba tunatanua wigo wa kazi zetu na tunatanua wigo wa kijana kutoka kijiweni na kuweza kuwa mjasiriamali. Tumeona wasanii wengi hapa waliopo, wengine wengi sana ni wajasiriamali, wengi sana waliopo hapa nyuma ni wajasiriamali. Hiyo yote kutokana na nini? Ni kutokana na jinsi gani sanaa yao ilivyowafanya kupanua wigo wa akili na kutoka kwenye sanaa kufanya kazi za ujasiriamali, lakini bado sanaa ndio imewatambulisha mpaka kufika hapo. Kwa hiyo sanaa ni ajira, sanaa ni kazi kubwa sana, sanaa ni gurudumu kubwa sana ambalo vijana wengi wanalisapoti gurudumu hili linaloitwa sanaa. Duniani kote sanaa inaheshimika, na hakuna msanii hata leo atoweke, hata leo afe, hata leo asiwepo, lakini ile sifa ya msanii, neno msanii linabaki kuwepo daima na milele. Kwa hiyo mimi napenda kusema na napenda kuwashukuru waandishi wa habari kwa kazi hii, na napenda kusema kwamba Iringa ya kwetu, twendeni tukaijenge Iringa yetu.
Yes.
Baada ya kusema hayo, niwakaribishe na wenzangu wawili watatu hapa wapige maneno.
Kwa Iringa kama mnavyotuona na wengine kama alivyosema chairman, lakini kikubwa ni kukumbushana.
Karibu.
Unapomwona Single Mtambalike kuna safari alipita na alitoka kwenye ujana. Mimi naenda niko katika utu uzima sasa. Ukimwona Jacob Steven kuna safari alipita. Na sisi wengi ukituangalia hapa, pamoja na kwamba ni waigizaji au madirector na maproducer, lakini ukiwa producer tayari umeshakuwa mfanyabiashara. Na tulitoka sehemu tukaenda sehemu tukaenda sehemu. Na cha msingi na kikubwa kuliko vyote ni kwamba tulikataa kukaa majumbani, tulikataa kukaa vijiweni, tulikataa kukatishwa tamaa. Kama hivyo ndivyo ndio sababu ya sisi kuwa hapa. Sasa kama umefanikiwa au ulipita njia fulani ambayo ilikufanya ufike sehemu fulani, usiwe mchoyo wa kuongea na vijana au wenzako, kuwapa maujuzi na maujanja ya jinsi gani na ulipita na ukafika sehemu fulani. Wote hapa tuna safari zetu. Tukikutana pale Mwembe Togwa Jumamosi ya tarehe 24 kuanzia saa 8 mpaka 12, tutaongea mengi sana. Utajua jinsi gani tulipopita, utajua JB alipopita, utajua Steve alipopita mpaka hapa tulipo. Hatusemi tumefanikiwa sana, lakini tunaamini kwa tutakachokiongea pale watu watafaidika na wataelimika kwa ukubwa sana. Tuna katika mkoa wa Iringa kuna vivutio vingi sana vya utalii. Kuna ardhi nzuri sana ya rutuba ya kustawi mazao mengi.
Kwa hiyo ni mbinu na njia nyingi, sio lazima upite kama alipopita Single Mtambalike au JB au Jackie Wolper. Unaweza kutokana na elimu na darasa utakalolipata pale likakufanya ukashika njia yako ukapita na matokeo yake ukawa kijana mzuri, ukawa mzalendo kwa kuipenda nchi yako. Sisi ni wazalendo na tunaendeleza kile alichokianzisha Steve cha uzalendo kwanza, na mambo mapambano yanaendelea. Na wenzangu na wataongea.
Okay, habarini wapenzi. Kwanza kabisa nifurahi kwa kitu ambacho wasanii tunakifanya, lakini pia ni mshukuru Steve kwa wazo lake. Ni letu sote, kwa sababu ukiwa msanii mkubwa alafu ukafanya kitu ukaharibu, ina maana ni wote mmeharibu. Lakini pia ukiwa msanii mkubwa alafu ukafanya kitu ambacho unaona kabisa kinasaidia jamii na kinaleta maendeleo, ni wote tunajumuishwa pamoja. Kwa hiyo tunafurahi na Iringa tunakuja kwenu nyie vijana, kwa sababu unajua vijana wengi ambao wapo na waliopo wanaamini kwamba labda ukiwa star huwezi kufanya kitu kingine, labda ukiwa star ndo umefanikiwa au ndo umefika. Lakini mwingine pia ana dream ya kuwa star, kuwa Wolper au kuwa JB au kuwa star yoyote mkubwa, anaamini kwamba umeamka tu ukawa star. Hapana. Ni kuwa na subira, lakini pia ni kujua ni nini unataka kufanya. Kwenye tasnia tunafanya movie, tunafanya nyimbo, lakini kuna JB hapa ni muuza mahindi, kuna mimi ni fundi cherehani. Kuna kazi ambazo unaweza ukasema kwamba mimi kama star siwezi kufanya, lakini tunafanya kwa nini? Ni kuwaonyesha kwamba wale vijana ambao wapo, kila kazi yoyote ambayo inaweza kukuingizia kinywa, yani kuingizia kipato, basi unaweza ukafanya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaenda kuvifanya na kuwaambia vijana wenzetu, wadogo zetu, lakini pia waliotuzidi, kwa sababu sio kwamba ukiwa na miaka mingi ndo unakuwa na akili kuliko mdogo. Kwa hiyo naamini kwamba tulipopitia safari zote tulizopita mpaka kufika hapa na tulipo na tunapoenda, ni wakati sasa wa kuambia vijana wenzetu ili waweze kufanya kazi, sio kukaa na kutegemea au na kumfikiria kuwa mtu fulani na wakati hufanyi kazi, umekaa tu nyumbani, huwezi kuwa Wolper. Unaona kwamba umefeli shule, umekosa kazi kwa sababu umesoma sana, basi usiamini kwamba yale makaratasi yako unayolalia nyumbani ndio unaweza kukaa na kuendelea kusubiri kwamba mimi nitapata tu kazi kwa kuwa nimesoma. No, kuna vilimo kama hivyo Iringa wanalima sana. Kwa hiyo ni wakati sasa wa kuwaambia kwamba huu ni wakati wa kufanya kazi na kuto kuchagua kazi, sio kukaa vijiweni ndo matokeo yake unasikia vijana wamevuta bangi, mwisho wameangukia kwenye maunga. Kwa hiyo nafikiri huu ni wakati wa sisi kama kioo cha jamii kwenda kuwaeleza vijana na kujua ni nini wanatakiwa kufanya na nini wafanye. Kwa hiyo nafurahi kwa kupata nguvu na kwenda kuwaelimisha vijana wenzangu. Nitaacha cherehani zangu, nitaenda kuwaelimisha ili waweze kuwa vijana walionyooka, kujenga taifa letu, kujenga Tanzania.